Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu kwa muda wa dakika 90. Vipindi hivi vya Bible Study vinaletwa kwenu na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali siku zote za siku Alhamis kuweza kuingia na kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vinasikika ulimwenguni kote kwa watu wote wanaosikia lugha ya Kiswahili. Karibuni sana. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkonyi ili aweze kuingia atupe mwongozo wa vipindi vyetu vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa karibisho dada Priska Mungai Mshana, na niwakaribishe wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati. Kipindi kama alivyosema dada Priska ni cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja makao makuu Dallas. Kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Kwa siku ya leo tutaingia katika sehemu ya pili ya somo ambayo tulikuwa tumeanza wiki jana, na nikisema siku ya leo basi ni tarehe 14 mwezi wa Disemba kwa huku Marekani, ambayo ni tarehe 15 nyumbani kule East Africa, saa 1 usiku kwa hapa tulipo, saa 10 alfajiri kwa wengine pale East Africa. Somo ni itambue na kuheshimu nafasi ya kuhani. Itambue na kuheshimu nafasi ya kuhani. Sehemu ya kwanza ilifundishwa naye mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Tulijifunza mengi, na siku ya leo ataingia kufundisha sehemu ya pili. Nakumbuka basi katika Biblia, huyu ni mwalimu ambaye anafundisha Bible study kwa kutumia Biblia yake. Kwa tafadhali kuwa na Biblia yako karibu, whether ni hard copy ama ni soft copy, uweze kupana naye. Alianza na Waebrania 5:1-4 ndio ambaye alikuwa ameshikilia pale, na baada ya pale tupata mistari mingi ya kuitosheleza katika sehemu ya kwanza ambayo iliweka kama foundation, na siku ya leo ataingia katika nyama yenyewe zilipo. Wakati namkaribisha basi nafasi yako ya mwisho kwa semasi, tafadhali tumia ile flyer ama ile invite iliyokaribisha wewe katika siku ya leo, forward katika makundi yote ambayo unayo, ama forward kwa watu wengine watatu popote walipo duniani, tuweze kuwa pamoja nao katika kipindi hiki cha Bible Study. Na vile vile kumbuka kusubscribe katika channel yetu ile ya Umoja Church Bible Study, channel yetu ya YouTube, subscribe upate vipindi vyetu vingine pale. Mchungaji John Kapipi nakuona katika line, nikukaribisha tena baba katika kipindi chako hiki cha Bible Study ya Umoja. Nitakukaribisha kwanza tufungulie kwa sala ya jioni, and then tutatoa summary kidogo ya pale tulipoishia, and then moja kwa moja tuingie katika sehemu ya pili. Mchungaji Kapipi, karibu sana.
Amen, amen, amen. Na wasalimia wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Namshukuru Mungu kwa kuwa tuko hai wote na tuko wazima na Mungu ametupa kibali kuwepo kwenye kipindi. Basi bila kupoteza muda, naomba niombe kwa kuweza kufungua kipindi na kuweza kuanza somo letu. Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye uliacha utukufu mbinguni ukakubali kuja duniani ili kuweza kutimiza lile andiko ambalo ulisema katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 8, Mungu uliposema kwamba uliupenda ulimwengu unaokaliwa na watu na furaha yako ilikuwa pamoja na wanadamu. Na ndio maana uliweza kuiacha enzi kwa muda ili uweze kuja duniani kuweza kufanya vita vikubwa ambavyo viliwashinda waliokutangulia katika mwili, ikimaanisha wanadamu pamoja na kuteuliwa na Mungu kushika nyadhifa mbalimbali kwa ajili ya mambo ya rohoni, lakini bado hawakuweza kuishinda ile vita kubwa na kuweza kuondoa ule uovu mkubwa ambao ulikuwa unatanda katika ulimwengu. Lakini ulivyokuja wewe uliweza kumshinda yule adui na hatimaye ukarudisha tena nafasi ile aliyoipoteza Adamu wa kwanza, ukaisimamisha wewe ukawa Adamu wa pili. Na kwa ajili yako tunakusanyika hivi tena hata kwa njia hii ya mtandao, tukiwa tuko sehemu mbalimbali duniani, tupate kujifunza na kujifunza na kujifunza habari ya hekima hii na ufahamu huu utokao kwako mbinguni, utusaidie kuyafanya yale uliyotuagiza tuyafanye chini ya jua. Basi na kuomba kwa utukufu wako uweze kutujilia tena katika wakati huu, utupe ufahamu mpana tuweze kuyaelewa mambo haya ambayo uliyaweka duniani, ili tuweze kuishi sawa sawa na mapenzi yako, na hatimaye tuweze kujirithisha vizazi vitakavyokuja baadaye, Kama ambavyo sisi tulipokea kwa waliotutangulia, nasi tukawaachie pia wengine watakaokuja hapo baadaye waweze kuendeleza safari hii ya imani kwa kila mmoja wetu. Ibilisi hana nafasi kwetu, siku zote alishakwisha kushindwa, anahangaika tu, nami namkemea asijitokeze kwa namna yoyote kuleta vurugu yoyote ile katika somo hili, bali kila mmoja awe na hofu yako ikatande ndani yake, na awe katika hali ya unyenyekevu kwa ajili ya utukufu wako kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu kwamba yuko nasi tena, na nishukuru sana viongozi wote ambao wamekwisha kufika kwenye kipindi. Mungu awabariki sana wote, na kama somo letu linavyosema kwamba tuitambue na kuiheshimu nafasi ya kuhani. Wiki ile iliyopita tuliweza kuzungumza sana nafasi ya kuhani, nikawa najaribu kueleza kwamba kuhani ni nani, na tukafika mahali kuelewa kwamba kuhani ni mtu ambaye amezaliwa kama tulivyozaliwa wengine wote, amezaliwa na mwanamke na amezaliwa chini ya jua. Lakini Mungu alipoamua kuweka utaratibu wa mambo ya ibada chini ya jua, kwa kuwa kusudi lake Mungu ni kuabudiwa, yeye ndiye aliyeamua kuteua miongoni mwa wanadamu baadhi ya watu aliowaridhia mwenyewe. Aliwaita, na baada ya kuwaita akawapaka mafuta, na aliwapaka mafuta akawatenga kutoka katikati ya watu wengine, akawakabidhi mambo matakatifu. Kwa lugha nyingine, Mungu akawa ndani yao, kama vile ambavyo tunasoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza. Leo nianzie hapo kidogo, kama tunavyosoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 6. Anasema, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Anasema huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Kwa hiyo tangu zamani Mungu anapokuwa anataka kujifunua kwa wanadamu, aliamua kumteua mtu huyo huyo ambaye anaonekana ni mdhambi, lakini Mungu anapomteua huwa haangalii huyo mtu ni wa yuko kwenye mazingira gani au ni mdhambi kiasi gani. Wakati hayo mambo yote huwa yananyamazishwa, yanafutwa, halafu lile kusudi la Mungu ndilo linalosimama. Kwa hiyo hata nafasi ya kuhani ni Mungu aliamua. Nikasema huwezi ukaomba uwe kuhani, bali unashangaa tu Mungu amekuteua miongoni mwa watu, anakuweka pale ili uweze kuyabeba mambo matakatifu ya kwake. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee ambayo nilisema kwamba inashabihiana kabisa na nafasi ya kifalme. Ukisha kuwepo hapo, maanake wewe una kitu fulani ambacho kinafanana na kifalme kabisa kabisa. Tulisoma pale na tulijifunza mambo mengi kuhusu kuhani. Sasa leo ninakwenda sasa kwenye kipengele cha pili cha kuiheshimu hiyo nafasi. Kwa nini tumefika hapo? Nilisema hata wiki iliyopita kwamba tumekuwa na udhaifu au tumekuwa na tatizo ambalo tumekuwa tukiliona ambalo limejitokeza sasa, hasa kwenye kizazi hiki tulichonacho, ijapo hata kwenye vizazi vya zamani ilitokea. Tulisoma jinsi gani ambavyo watu waliinuka kinyume cha Musa na Haruni, wakatamani na wao kwamba wanaweza wakashika ile nafasi, lakini tuliona madhara makubwa ambayo yalitokea baada ya kutamani ile nafasi ya kuhani, kwa sababu ile haitamaniki, ila ni Mungu tu ambaye humteua mtu, kwa sababu ni nafasi ngumu mno, ngumu sana, lakini Mungu akiamua kukuteua, kukutia nguvu, utaweza kuifanya. Sasa kumekuwa na madhara mbalimbali ambayo hata yamekuwa yakitokea hata kwenye nyakati zetu, na kumekuwa na vita na kumekuwa pia na migongano ya hapa na pale hata leo kwa ajili ya hizi nafasi za kiroho ambazo Mungu humuweka mtu au humteua mtu, humuita na kumweka pale.
Sasa leo tutakwenda kuangalia kipengele cha kuiheshimu, ambapo nimekuja sasa na kama swali fulani tu nimesema leo kwamba kwa nini tuiheshimu nafasi ya kuhani? Kwa nini tunatakiwa tuiheshimu? Maana nimesema tuitambue na kuiheshimu. Sasa tumekwisha kuitambua. Sasa swali inakuja, kwa nini tuiheshimu? Kwa nini tumheshimu kuhani? Au niseme hivyo, kwa nini tuweke heshima kubwa kwa ajili ya huyu mtu au hii nafasi ya kuhani? Basi nianze moja kwa moja. Kuna vipengele nimeviweka kadhaa vichache tu, ila kutakuwa na maandiko mengi ya kusoma hapo leo. Nimesema namba moja, tunaiheshimu nafasi ya kuhani kwa sababu hawa makuhani ni wateule wa Bwana. Hawa makuhani ni wateule wa Bwana, yaani ni watu walioteuliwa miongoni mwetu, halafu wakawekwa na Mungu mwenyewe ili wayasimamie mambo ya rohoni na mambo ya mwilini. Na ndio maana ukisoma maandiko matakatifu, hawa makuhani ndio waliopewa jukumu la kuweza kumhukumu mtu ambaye ana ukoma ama hana. Ndio maana hata Yesu Kristo walipomtokea wale wenye ukoma wa 10, aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, kwa sababu makuhani ndio waliotamka kwamba wewe una ukoma. Maanake walitamka neno au walimhukumu una ukoma, hatimaye anatengwa. Sasa Yesu Kristo alikuwa anawarudisha wale watu kule kule kwa makuhani, ili makuhani wale wale waliomhukumu kwamba na ukoma ndo akawaambia watu hawa kwamba sasa umetakasika, hauna ukoma tena, ili waruhusiwe sasa kuingia katika ibada ama katika makusanyiko ya watu wa Mungu. Kwa hiyo makuhani hawa walikuwa ni wateule, ni watu walioteuliwa na Mungu kabisa kabisa kabisa, na waliitwa wakapakwa mafuta kama tunavyosoma kwenye Kutoka sura ile ya 40 na ule mstari wa 12 hadi ule mstari wa 16. Ule Kutoka 40 12 hadi 16 anasema, kisha utamleta Haruni na wanawe hapo mlangoni pa hema ya kukutania, nawe utawaosha kwa maji. Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta, unaona, na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Kwa hawa watu ni watakatifu. Akaendelea pia kwa ajili ya wanawe, asema kisha utawaleta wanawe na kuwavika kanzu, nawe utawatia mafuta kama ulivyomtia baba yao, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani, na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote. Anasema Musa akafanya hayo yote kama Bwana alivyomwagiza, ndivyo alivyofanya. Kwa watu hawa waliteuliwa wawe watakatifu, wasimame kwenye nafasi ya ukuhani, yeye pamoja na watoto wake wakapewa ukuhani wa milele. Unaona, ukuhani wa milele ambao hauwezi kutanguka, wamepewa hapo. Walikuwa ni watu wenye kulibeba sanduku la agano, walikuwa ni watu wenye kubeba mambo ya Mungu. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa hivyo. Ukisoma kwenye agano hili la kale unakuta kwamba hata hawakupewa nafasi ya kufanya kazi zingine, hata urithi hawakupewa. Wakati wanapewa urithi kule katika nchi ya ahadi, wao hawakupewa, bali walitawanywa kwenda mahali kokote, kwa sababu walikuwa ni wateule wa Bwana, wameweka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa siku zote mtu akishateuliwa ni lazima aheshimiwe. Mtu akishateuliwa ni lazima aheshimiwe. Kwa hiyo tunaiheshimu nafasi hii kwa sababu hawa watu ni wameteuliwa na Mungu. Kwa kama wameteuliwa na Mungu, kama tunavyomheshimu Mungu, ni lazima tuwaheshimu na hawa. Maana Mungu anasema huwezi ukampenda Mungu usiyemuona wakati ndugu yako unayemuona unamchukia. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamaanisha hivi. Na sehemu nyingine alikuwa anasema kama hamkuwatendea wadogo hawa, basi hamkunitendea mimi. Alikuwa anamaanisha hawa watu walioitwa na Mungu akapewa hizi nafasi, ndio alikuwa anawazungumzia kwamba kama hatukuweza kuwaheshimu makuhani, hatukuweza kumheshimu Mungu. Na ukisoma katika maandiko sehemu nyingine unakuta Samuel alikuwa anamlilia Sauli, lakini Mungu anasema Usimlilie mimi nimemkataa. Unaona? Anasema wakati wanamwambia Samuel, pale alikuwa anamwambia Samuel kwamba apatie mfalme. Baadaye Mungu alisema hawajakukataa wewe Samuel, wamenikataa mimi nisiwe mfalme katikati yao. Unaona? Kwa ina maana kumbe wakati Samuel yuko pale au wakati mtumishi wa Mungu yuko mahala fulani anaongoza kitu fulani, maana yake ni Mungu ndiye anayeongoza. Mungu ndiye anaongoza lile jahazi. Ijapokuwa tunamuona kama binadamu fulani hivi, tunaweza tukaondoa heshima yetu. Kwa Mungu atutie nguvu, atupe ufahamu tuweze kutambua mambo haya. Jambo la pili, kwa nini tuiheshimu nafasi ya kuhani, au kwa nini tumheshimu huyu mtu ambaye ni kuhani? Ni kwamba hawa makuhani wamepewa mamlaka. Wamepewa mamlaka. Ndio kitu ambacho nataka tukifahamu. Tunatakiwa tuheshimu nafasi hii kwa sababu hawa makuhani hawa, baada ya Mungu kuwateua na kuwaweka hapo mahali waliko, ni kwamba wamepewa mamlaka. Naomba twende kwenye kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 13. Tumekuwa tukiisoma na imekuwa ikifundishwa mara nyingi sana watu wanapotaka kufundisha mambo ya mamlaka ya kiserikali. Sasa wanasahau kwamba kumbe kipengele hiki hata kama kinazungumza mamlaka ya kiserikali, lakini pia kinazungumza mamlaka ya kikuhani. Unaona? Kwa sababu anayeweka huyo mtu hapo ni Mungu. Na kama Mungu amemweka mtu, basi humpa mamlaka huyo mtu. Na kama amempa mamlaka huyo mtu, inalazimika mimi na wewe tumheshimu yule mtu, kwa sababu anayo mamlaka, na akiitumia ile mamlaka kutatokea shida kwenye maisha yetu. Anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Warumi 13 tunaanzia mstari wa kwanza. Kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu. Anasema kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Sasa mamlaka iliyo kuu ni ya Mungu, ambayo Mungu amemteua kuhani. Maana tumekuwa tukizungumza tu habari ya uongozi wa kiserikali, lakini leo mimi naigeuza hii naileta katika roho kwamba Mungu amemteua kuhani, amempa maono, amemwambia ongoza kundi hili. Kwa kuwa amemwambia ongoza lile kundi, tayari pale pale ina maana mamlaka iliyo kuu ndio imemchagua huyo mtu aongoze lile kundi. Sasa ndo anasema sasa kila aliyoko duniani anatakiwa, au kila aliye chini ya lile kundi, anasema anatakiwa aitii ile mamlaka kwanza iliyo kuu, halafu baadaye ndo aje kwenye hii mamlaka ambayo iko, akitambua kwamba huyu mtu hakujiweka, ni Mungu aliyemweka. Kwa hiyo hata hii ambayo huyu mtu ambaye yuko hapa ameamriwa na Mungu awepo hapo. Anasema hivyo, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyavyo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa sababu hiyo ni lazima kutii. Unasikia, sio ombi, ni lazima kutii kwa sababu ya ile ghadhabu, ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo, wapeni watu haki zao. Pointi yangu wa mstari wa 7 ndio utakuwa wa mwisho. Asema wapeni watu haki zao. Mtu wa kodi apewe kodi, na mtu wa ushuru apewe. Anasema na ushuru apewe, astahilie hofu apewe hofu, astahilie heshima apewe heshima. Hapo ndo nilikuwa napata mazungumzo. Anayestahili heshima tumheshimu. Unaona, astahilie heshima tufanyeje? Tumheshimu. Kwa hiyo Mungu ameweka huu utaratibu. Watumishi wa Mungu na watu mnaonisikiliza, naombeni Mungu atupe neema, tuondokane na kiburi. Na hii inatokana na nini? Mungu kwa nini hatuwaheshimu hawa watu? Mara nyingi unakuta kwamba yule aliyeteuliwa miongoni mwetu anaweza akawa mdogo kiumri, halafu wale wanaoongozwa wakawa ni wakubwa kwake. Hiyo ikawapa wakati mgumu kwamba nawezaje nikamuheshimu huyu. Sikiliza, hiyo ni shida kwako, kwa sababu Mungu amemuita huyo hivyo hivyo jinsi alivyo na udogo wake. Hakuomba, ila ameitwa na yeye, amewekwa pale kwa ajili ya Mungu. Muheshimu. Kingine ni kwamba anaweza kawa hana elimu kuliko elimu ambayo tunayo wengine, tunamzidi kielimu. Na kwambia hivi, hata kama hana elimu, kwa kuwa amewekwa na Mungu, muheshimu. Wakati mwingine anaweza akawa hana uchumi mzuri, sema mimi namzidi kwa hiki na kile. Sikiliza, hata kama unamzidi, Mungu amekuacha wewe mwenye vitu, ameamua kumchukua huyo ili akae pale, ana kusudi fulani. Ndio maana kuna sehemu nyingine Mungu anasema ameamua kuvitumia vinyonge ili aweze kuviaibisha vile vyenye nguvu. Kwa hiyo kazi ya Mungu haifanywi kwa namna ile tunataka sisi, au mtumishi hateuliwi kwa vile tunavyotaka sisi. Hapana, Mungu anaamua, na akishamteua huyo mtu anaweka mamlaka ndani yake. Sasa ile mamlaka inafanya kazi. Watumishi wa Mungu wana kazi kubwa leo, mimi nimekuwa nikiwaona, ya kujizuia ili wasitumie wakati mwingine mamlaka yao. Unaona, na kumekuwa na mambo mengi sana mafundisho, kwa nini mtumishi amehukumu, kwa nini amefanya 1 2 3 4 5. Sikiliza, wamepewa hiyo nafasi, wanaweza wakahukumu, wanaweza wakatamka jambo, na wakitamka jambo linakuwa. Kwa ni muhimu sana tukafahamu, kwa sababu wameteuliwa na Mungu, wamewekwa pale na Mungu, lazima tuwaheshimu. Na hii ndio iliyokuwa inawaponza sana wale wana wa Kora na Abiramu, iliwaponza wakasema haiwezekani iwe wewe tu Musa na Haruni, iwe wewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu ilimkuta Miriam alipata shida walivyoanza kumjadili Musa. Nadhani tunafahamu kile kipengele, pamoja na mwenzake kaka yake Haruni. Lakini ukija kuangalia kuna jambo lilitokea pale ambalo linatofautisha sasa kati ya nafasi ya mtu na mtu. Wote walikuwa ni wapakwa mafuta, lakini wana madaraja tofauti tofauti. Musa na daraja lingine, Haruni na daraja lingine, na Miriam alikuwa na daraja lingine. Lakini wawili hao wenye madaraja tofauti wakamzungumza mwingine mwenye daraja tofauti. Kilichotokea, aliyeadhibiwa alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa ni Miriam. Sasa ukichunguza kwa makini, kasome vizuri, jiulize, kwa nini alipigwa Miriam na hakupigwa Haruni? Hawezi akapigwa Haruni kwa sababu Haruni alikuwa na nafasi kubwa kuliko ya Miriam. Nafasi ya Haruni ilikuwa ni kubwa zaidi. Unaona, alikuwa ni kuhani mkuu ambaye hataki kuwa na ukoma, hataki kuugua, hataki kuwa na doa lolote na dosari, kwa sababu yeye ndo anaingia patakatifu patakatifu kwa mwaka. Itakuwaje? Na yeye ndo atakayehusika kufanya maombi na maombezi kwa watu. Kwa ndo maana yule japokuwa alikosea pale kumzungumza mwingine mwenye daraja lingine tena, lakini yeye akapona kwenye ile adhabu, akajikuta anaadhibiwa mtu mwingine. Kwa hiyo hii inatupa kuwa makini watu wa Mungu ambao tuko hapa na nafasi ambazo Mungu ameziweka katikati yetu, tusiziguse. Kwa hiyo mimi tunapokaribia kumaliza huu mwaka, watu wa Mungu, nafikiri kabisa tusimalize mwaka tu kwa kumshukuru Mungu. Mimi ninaomba kabisa kwamba miongoni mwetu ni vema tukamaliza mwaka kwa kufanya matengenezo. Yaani kabla hujashukuru, hebu nenda kafanya matengenezo. Hebu jitathmini, jichunguze. Je, umekuwa mwaminifu, umekuwa mtii kwa kuhani aliyo mbele yako? Umekuwa mtii kwa huyo ambaye ni kiongozi wako katika mambo ya ibada ambaye amewekwa hapo, kiongozi wa fellowship, umekuwa mtii kwake? Unaona, kiongozi wa grupu fulani. Na nashukuru Mungu kwamba kwenye Bible study kuna viongozi mbalimbali na tumekuwa tukiwaombea kwenye maombi ya Jumatano mbalimbali. Je, huyo kiongozi wako umekuwa ukimtii? Namshukuru Mungu kwamba mimi nilivyotambua kwamba kuna viongozi Tanzania, na nimekuwa hasa kwa mtumishi wa Mungu Matthew, nimekuwa nikipata changamoto fulani na mambo fulani kwenye yanayohusiana na umoja, kama silifahamu, mara nyingi sana huwa namwambia bwana, kuna hiki naomba uweze kunisaidia, maana wewe ndio kiongozi. Je, kuna habari gani? Unaona? Kwa hiyo ananipa utaratibu, kwa sababu nafahamu kwamba Mungu ameamua awe yeye, bila kuangalia na umri gani, ana nini, ana yukoje. Ni muhimu sana nikamheshimu kwa sababu amepewa hiyo mamlaka. Hawa watu nimeendelea tena nazungumza, niko kwenye mamlaka, kwenye kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16. Naomba watu wa Mungu tuwe tunayasoma haya maandiko na tukiyasoma tuwe tunayafanyia kazi. Mungu atusaidie sana. Mimi natamani kwamba tuufunge mwaka huu kwa kufanya matengenezo. Yaani jitathmini mwenyewe moyoni mwako. Je, moyo wako ulisema nini juu ya kiongozi wako ambaye Mungu amemweka hapo mbele?
Ulisema nini? Au ulifanya kitu gani? Mathayo sura ile ya 16. Mathayo sura ya 16. Angalieni maandiko haya. Mathayo sura ya 16, tuanzie mstari wa 16 mpaka 20. Anasema, Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Angalia mstari wa 18. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Unaona, na juu ya mwamba huu anasema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Angalia mstari wa 19. Anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Watu wa Mungu, angalieni hayo maneno. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Sasa watumishi wa Mungu, angalieni hii mamlaka, angalieni hii nafasi anayopewa huyu mtu. Ni nafasi ya hatari sana ambayo usipokuwa makini unaweza ukapotea hivi hivi au ukachanganyikiwa na ukashindwa kujua kwa nini mambo yako hayaendi, kwa sababu ya mtu tu aliyepewa pale mbele, ambaye wakati mwingine anaonekana ni dhaifu kuliko unavyofikiria, kama mnyonge fulani, lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa ulimi wake, kwenye ulimi amepewa kitu ambacho ni hatari mno. Amepewa mamlaka ya kutisha. Anasema utakachokifunga duniani kimefungwa mbinguni. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akasema ya kwamba huyu amenikwaza. E Mungu mtazame. Neno hilo moja tu, Mungu muangalie, na ukashangaa Mungu anakuangalia wewe kwa jicho jingine. Mungu anakunyoshia mkono kwa jicho jingine, kwa sababu hukuitii nafasi ya huyu mtu. Umeleta makwazo ndani yake, moyo wake unaumia. Yaani yule kuhani anaumia kwa ajili yako. Sasa kile kitendo cha kuhani kuumia kwa ajili yako, lazima ujue kwamba anayeumia ni Mungu. Moyo wa mtumishi ukihuzunika, ujue na moyo wa Mungu umefanyaje? Umehuzunika. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akakufungia mambo. Biblia imezungumza hapa, anaweza akafunga kabisa. Ndio maana anasema kwamba kwa kuhani ndiko Mungu alikoamuru baraka. Anasema na uzima hata milele. Anasema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja, ni kama mafuta kwenye kichwa cha Haruni yanakwenda kwenye ndevu hadi kwenye upindo. Anasema ndiko Mungu alikoamuru baraka. Ndio maana Mungu aliwaamuru hawa makuhani kazi yao iwe ni kuwabarikia watu. Anasema Mungu awalinde na kuwabariki, Mungu awaangazie nuru ya uso wake, Mungu awafadhili. Haya yalikuwa ni maneno waliamuriwa. Sasa ukienda kinyume, wakatamka kinyume na hapo, mimi na uhakika kibibilia hutoweza kuona mafanikio ya aina yoyote. Mamlaka waliopewa hawa watu, ndugu zangu, ni makubwa. Wamepewa mamlaka ya kufunga. Fikiria lolote utakalolifunga, kwa anaweza akakufungia, anaweza akakufungia kwa sababu amepakwa mafuta, jambo lisikutokee na ukashangaa jambo halitoki kabisa. Nakumbuka, wacha nitoe ushuhuda mmoja niliusikiliza kwa mtumishi wa Mungu David Oyedepo. David Oyedepo, bishop huyu na tunamfahamu wote, kiongozi wa makanisa ya Winners Chapel International. Alikuwa na mfanyakazi wake wa pale nyumbani kwake, alikuwa ni kijana wa kiume. Alikaa kwake pale kwa muda mrefu. Sasa huyu mtu kwa sababu ni Mungu amempa mafanikio makubwa, unajua mtu ambaye amefanikiwa ana vitu vingine huwa nadhani havitumii, vimezagaa kila upande. Sasa huyu kijana akawa ameona kitanda na godoro ambacho lilikuwa limewekwa pembeni kama vile limetupwa, halina chochote. Kwa akawa amekichukua kile kitanda, akawa amekifunga kwake mahali anapokaa, na akakitumia kile kitanda pia. Baada ya kuwa ameoa mke wake, wakawa ndo anakitumia kulala. Kilichotokea, yule mama hakuwa anapata ujauzito. Mke wa yule kijana hakupata mimba kabisa. Sasa kwenye mahangaiko ya hapa na pale kutafuta suluhisho, na yule kijana alikuwa ameshahama lile kanisa na ameshaatoka pale afanye kazi tena, yuko mahali pengine. Akawa ameenda kwa mtumishi wa Mungu kuhitaji msaada. Akamwelezea, mke wangu hapati ujauzito, naomba unisaidie.
Yule mtumishi wa Mungu, Roho wa Bwana akamfunulia pale pale, akasema huyu kijana hana shida yoyote katika maumbile ya biology ambayo Mungu amewaumba wako vizuri, ila akamwambia kuna kosa ulilifanya wewe. Akasema wewe kuna kosa umelifanya, kuna kitu ulikichukua kutoka kwa mtumishi wa Mungu bila ridhaa yake wala hukumwambia. Hicho ndio kinakugharimu wewe. Ndio akatafakari kwa kina, akakumbuka nilichukua kitanda kwa Oyedepo. Kwa alichokifanya akakifungua kile kitanda na kukibeba na akamrudishia. Anashangaa asubuhi anaitwa Oyedepo kwamba kuna mgeni wake. Kijana anafika pale, anapiga magoti, anaomba msamaha, anamwelezea kilichotokea. Oyedepo wala hata hakuwa na kumbukumbu, wala hata hakuwa na wazo, wala hakuwa na chochote. Akamwambia, mwanangu, mimi hata sikuwa najua, kwa sababu Mungu amenipa navyo vitu vingi. Akambariki, akasema nakubariki, asema chukua na kitanda uondoke nacho. Kijana sasa sikitaki tena, unaona, na acha hapa. Lakini alimbariki akaenda. Mwezi ule ule yule mama akawa amepata ujauzito. Unaona, ni vitu yani kama havina nguvu fulani, yani kama vya kinyonge, lakini vina mahusiano makubwa mno katika ulimwengu wa roho. Naomba tufungue kitabu cha Yohana sura ya 20. Sura ya 20 na tutaangalia mstari wa 21 hadi ule mstari wa 23. Mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Yohana sura ya 20 ya 21. Biblia inasema hivi, naomba tuangalie haya maandiko. Nasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Mstari wa 22. Naye akiisha kusema hayo, aliwavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Sasa watumishi wa Mungu, tuangalie mstari wa 23. Akawaambia hivi, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Sasa watumishi wa Mungu, hebu angalieni hii mamlaka. Mamlaka hii Kristo Yesu anaitoa kwa wateule wa Mungu, watumishi wake ambao amewateua. Anawapa hii kitu, anawapa hii mamlaka. Anasema wana uwezo hata wa kuwafungia watu dhambi, wana uwezo hata wa kuwaondolea watu dhambi. Anasema wowote mtakaowaondolea wameondolewa, na wote mtakaowafungia wamefungiwa dhambi. Na tendo hili pia hata Mafarisayo walijikwaa kwa Yesu, kwa sababu walimsikia Yesu anasema umesamehewa dhambi. Wakashangaa, ni nani mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi? Ni Mungu peke yake. Imekuwaje? Wakajikwaa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakimtazama Yesu, wakimweka kwenye viwango au kwenye standard walioiweka wao wenyewe ya kielimu, ya kimuundo unaotakiwa awe. Wakashangaa hayumo, wala hana vigezo kabisa vya kuwa kuhani, hana vigezo vya kuwa nabii, hana vigezo vya kuwa namna yoyote ile, lakini wanashangaa ana mamlaka kubwa. Sababu anasema anafundisha kama mtu mwenye mamlaka. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mamlaka kubwa. Sasa hii mamlaka anakuja anawapa watumishi wa Mungu. Kwa ndugu zangu mlioko hapa, makuhani walio mbele yetu leo, wale ambao wanatuongoza leo, wakiwa kwenye nafasi walizozikalia, wanayo mamlaka ya kufungulia watu dhambi na wanayo mamlaka ya kuwafungia watu dhambi. Wanaweza wakatamka jambo kwako, liwe jema ama liwe baya. Mtu wa Mungu unanisikiliza, lile jambo linakuwa. Kwa kama unaye mtu, narudia tena, nasisitiza sana kabla tujamaliza mwaka huu, unaona ulikorofishana naye na unajua ni kiongozi au huna amani naye, aise mpendwa msikilizaji, usiingie mwaka unaokuja bila matengenezo. Na kusihi kwa jina la Yesu, tengeneza, omba toba, Mungu akusaidie, kwa sababu hawa watu hawakujiweka. Hakuna aliyeombaga. Mimi mwenyewe huwa kuna saa nasema Mungu, kama kuna uwezekano wa kujiuzuru mambo haya, mimi ningejiuzuru kabisa, nikafanya vitu vingine, lakini haiwezekani. Na ndio maana watu hawa hawana kustafu. Hakuna hii kitu. Yaani wewe kustafu kwako ni kulala tu. Umeona? Kulala kabisa pamoja na wengine ndio inawezekana. Kwa hawa wana mamlaka kubwa. Sasa fikiria, mtu anaweza kukufungia dhambi, wewe unaona ni mtu wa kawaida huyu. Huyu ni mtu wa kawaida kweli? Yaani mtu anaweza kukufungia dhambi kabisa, ukawa na dhambi wewe. Wewe unafikiri ni mtu wa kawaida huyu? Sio kweli. Huyu sio mtu wa kawaida, ila katika damu na nyama ni mtu wa kawaida, ila katika ulimwengu wa roho huyu mtu anatisha. Ni zaidi ya rais wa nchi, ni zaidi ya mfalme wa nchi fulani. Unaona? Kwa sababu ameshikamanishwa na mbingu.
Mbingu zinamwangalia yeye. Unaona? Yeye ndo anatakiwa atoe hesabu ya kundi lile analoliongoza. Anatakiwa atoe hesabu. Kwa kila kuwa unayemwona ana hesabu ya lile kundi analoliongoza. Lazima aseme. Kwa hiyo na Mungu anapojitokeza anamwanza yeye. Mungu hawezi kusema na mtu mwingine. Maono anapewa huyo mtu. Sasa kama amepewa huyo mtu, tuyatii yale maono, tuyafanye. Ndio Mungu amemweka mbele yetu, hatuna namna. Haijalishi ana sura nzuri ama hana sura nzuri. Haijalishi ana hela hana hela. Haijalishi ana elimu kuliko sana elimu, ndio kashawekwa pale. Sasa hatuna namna. Naomba Mungu atupe moyo wa unyenyekevu tuweze kuwaheshimu hawa ndugu. Hawa ndugu. Lakini jambo lingine ambalo nataka nizungumze la tatu, kwamba kwa nini tuwaheshimu hawa watu? Ndugu zangu, kuwaheshimu hawa watumishi wa Mungu au kuheshimu ile nafasi waliopewa kunatuepusha sisi na ghadhabu ya Mungu, au kunatuepusha na adhabu, kuna kufanya wewe usiadhibiwe. Unaona, Mungu anaweza asikuhukumu na akakuweka salama kwa sababu umeheshimu hiyo nafasi. Naomba tumwangalie mtu mmoja ambaye hakuheshimu nafasi ya kuhani, halafu uone madhara yaliyomtokea. Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, sura ile ni ya 13. Samueli wa kwanza sura ile ni ya 13, tutasoma mistari michache kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 14. Habari hii tunaifahamu vizuri. Ya Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 hadi wa 14. Biblia inasema akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakamkusanyikia mbali naye. Anasema Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Anasema hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Angalia 11. Samueli akasema, umefanya nini? Muona mambo haya? Umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Mstari wa 12. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka za kuteketezwa. 13. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu. Umeona? Umefanya upumbavu, ukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angeliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu ampendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana alilokuamuru. Unaona, Sauli hakuheshimu nafasi ya kuhani, akadandia kwenda kuyafanya mambo ya kikuhani, kwa sababu aliyekuwa anatakiwa kutoa zile sadaka pale alikuwa ni huyu mpakwa mafuta ambaye ni Samuel, ambaye alikuwa amesimama pale. Lakini Sauli yeye nafasi yake ilikuwa ni ya kifalme. Umeona, kila mtu alikuwa na nafasi tofauti. Sauli nafasi yake ni ya kifalme, ya kuongoza watu Israeli nzima. Lakini huyu mtu mpakwa mafuta wa Bwana huyu Samuel alikuwa ni amesimama kwenye nafasi ya kiroho. Ndiye aliyekuwa anasimamia mambo yote ya matoleo, mambo ya sadaka na kadhalika na ibada. Sasa Sauli aliambiwa, subiri wewe hapo, tunakuja. Yeye alivyoona sasa mambo, upepo umekuwa mkali mno unavuma, akaona watu wanakimbia, wacha nijifanyie mwenyewe mambo haya. Hakuwa nayaona wanafanya moja mbili tatu nne, naonaga. Na hii ndio kinachotuponza. Watu wanasema si mchungaji anafanyaga vile, si kiongozi wangu anafanya vile, mimi naonaga, ngoja nikafanye vile. Sikiliza wewe, umeambiwa, umeamuliwa, wewe ndio umeambiwa ufanye. Amekutuma huyo mtumishi wa Mungu? Kama hajakutuma si usubiri. Sasa huyu bwana alivyodandia, angalia kilichomtokea. Ufalme wake ukaondolewa, akaadhibiwa, akasema ungelikuwa milele lakini umeondolewa. Amepewa jirani yako, kwa akapoteza nafasi.
Akapoteza nafasi ya muhimu sana alikuwa amepewa kwenye kizazi chake, ikaondolewa kwa sababu aliona ile nafasi ya kikuhani kama anaiweza na mimi naweza nikafanya. Kumbe alifanya makosa makubwa sana. Ndugu zangu, tuheshimu hizi nafasi ambazo ziko mbele yetu, hizi nafasi ambazo ziko mbele yetu. Naomba niende kipengele cha mwisho ambacho ndicho nahitimisha. Nataka nihitimishe kwa namna hii. Hapa ndo nahitimisha sasa, ili niweze kuruhusu maswali na mjadala au tujadiliane, tujifunze kwa pamoja. Bali ni Bible study. Ninaona nibadilishe leo, nikisema maswali nadhani inaweza likabadilika kidogo, tuseme mjadala ili tujadiliane. Mimi nimeliweka kwa namna hiyo ili tuweze kujifunza vizuri. Hitimisho yangu mimi nasema hivi: heshimu nafasi yako. Heshimu nafasi yako. Namaanisha nini? Kwamba Mungu anapowateua makuhani, huwa pia wale makuhani wana mamlaka ya kuwateua watu wengine ambao wanafanya kazi chini ya huyo kuhani. Sasa ile nafasi ambayo umepewa wewe, wana Bible study, wana kanisa la umoja, tuko pamoja. Wewe heshimu ile nafasi yako uliopewa na kiongozi wako, itunze hiyo, heshimu hiyo, usitamani hiyo nyingine, hiyo sio ya kwako. Ndio maana hiyo hukupewa, hiyo unayoitamani hujapewa, wewe umepewa hiyo ulionayo. Hebu kuwa mwaminifu kwanza kwa hiyo tukuone, halafu Mungu atakupeleka sehemu nyingine. Ndio maana kwenye makanisa haya tulionayo, mimi napenda pia sehemu ya utaratibu. Haya makanisa wana utaratibu kwamba utaanza si ngazi fulani, utapanda ngazi fulani, utakwenda ngazi fulani, yani mpaka uje ufikie ngazi fulani. Ulishapita huku chini ngazi mbalimbali, wanakuchunguza, wanakuangalia, waone uwezo wako na ukomavu wako, ndio hatimaye unafika mahala pale. Sasa usipoheshimu hiyo nafasi ulionayo ni ngumu. Heshimu nafasi yako na usitamani ya mwenzako. Ndio maisha hivyo, usitamani nafasi ya mwenzako. Wewe kama ni muhasibu, heshimu nafasi yako ya muhasibu. Wewe kama ni shemasi, ifurahie ushemasi wako. Wewe kama ni praise and worship, simamia hapo. Unaona, usitamani ya mtu mwingine, wewe umepewa hapo. Sasa namaliza, anasema fata utaratibu uliowekwa. Watumishi wa Mungu, tusivunje utaratibu. Naomba tuwe na ufahamu wa kimungu jamani. Kama utaratibu huu uliwekwa tangu tunazaliwa kwenye familia zetu, kwamba yuko kaka mkubwa, yuko dada mkubwa. Wewe kama ni namba 2 kuzaliwa, wewe namba 2, furahia hapo, heshimu hapo. Usianze kuona mimi bwana mimi ndio nitakiwe niwe namba 1 kuzaliwa. Sikiliza wewe, utaumia. Kwani Mungu hakuona kama ulitakiwa namba 1? Mbona hajakuweka namba 1, amekuweka namba 2? Na kuna wengine tumezaliwa namba mwisho kabisa, ni watoto wa mwisho kabisa kule. Sasa usijitutumue na kutaka kuwa kama kaka yako. Yule ndio kaka yako, muheshimu. Yule ndio mkubwa wako, dada yako, muheshimu. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa anasema fata utaratibu uliofanyaje, uliowekwa. Sasa ni upi uliowekwa utaratibu? Nataka niusome hapa na namalizia na mistari yangu miwili nizungumze utaratibu huu. Utaratibu umewekwa na Mungu ndani ya kanisa. Tunazungumza habari ya kanisa hapa, tuko ndani ya kanisa, tuheshimu hivi nafasi. Naomba tuangalie Wakorinto wa kwanza. Twende Wakorinto wa kwanza. Utaratibu upo kabisa, ni Biblia imetuwekea wazi, lakini nashindwa kuelewa kwa nini tunagongana gongana. Kwa nini hatuheshimiani wakati kila kitu kiko wazi kabisa? Tunatakiwa tuheshimiane, kila mtu ashike nafasi yake, tukae kwa utaratibu. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Korinto wa kwanza sura ya 12, kama unafungua Biblia. Halafu ni mstari wa 28 na mstari hadi 31. Mungu ameweka utaratibu mzuri sana. Mstari wa 28 hadi 31. Yaani uko wazi kabisa, Biblia imeandika. Anasema hivi, sio binadamu, anasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Unasikia alivyopanga utaratibu? Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Anasema wa kwanza ni mitume, halafu wa pili ni manabii, wa tatu ni waalimu. Alafu anasema kisha kuna miujiza, kisha kuna karama za kuponya wagonjwa. Anasema kisha masaidiano. Naomba myashikie ya mambo, masaidiano. Anasema na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Hapana. Wote ni manabii? Hapana. Wote ni walimu? Hapana. Wote wanatenda miujiza? Hapana. Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Hapana. Wote wananena kwa lugha? Hapana. Wote wanatafasiri? Hapana. Anasema takeni sana karama zilizokuu. Hata hivyo Na waonyesha njia iliyo bora. Unaona, Mungu amepanga utaratibu kwenye kanisa. Kuna kiongozi, kuna maongozi pale, kuna masaidiano pale. Unaona, hakuna mtu anaweza kuwa peke yake. Hata kama kiongozi lazima ana usaidizi wake. Ndio maana hata rais akitokea anachagua baraza la mawaziri, watu wa kumsaidia kazi. Kwa hiyo hata kwenye kanisa ni hivyo hivyo. Sasa wewe ukiteuliwa kwenye nafasi fulani, mtu wa Mungu unanisikiliza, kaa hapo, heshimu hiyo nafasi uliyopewa. Mungu ndo anajua wewe unaweza hapo, ndio maana umepewa hapo. Kama unafanya miujiza, wewe fanya miujiza, lakini nafasi nyingine iache. Wewe simamia miujiza yako, simamia uponyaji wako, simamia masaidiano, simamia maongozi mbalimbali. Unaona? Safi sana. Huwa napenda sana Bible study. Wakati mwingine huwa namsikia Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, anaposhukuru kwa ajili ya hawa watu wa Bible study, huwa anaanza kusema Prista Mungai, alafu kuna yule mwingine anaitwa nani, jina lake ni ngumu ngumu kidogo, si Jerry Mkoni, si Jimmy, anataja unaona Msebo na kadhalika. Bwana asifiwe sana. Yule anaitwa si Bari si nani, jina kidogo najaribu kulikariri na kwa nguvu. Anawataja. Unaona kwamba Bible hii inaongozwa na watu hawa na hawa na hawa. Sasa ni utaratibu jamani, tumewekewa. Sasa tukianza kuvunja hapo, watu wa Mungu tunakosea. Tunakosea. Sasa nimalizie na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, afu tuingie kwenye mjadala tujadiliane kidogo. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 14a. Ninasoma leo mstari 14a. Nadhani kwa mara ya kwanza na mimi leo nisome A tu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, anasema hivi, ndugu, ndio na mimi namalizia hapa, na mimi nawaambia ndugu zangu sasa, maana nyinyi ndugu zangu, ndugu zangu we, kokote mnakonisikiliza saa hizi, Biblia inasema hivi, kwa wasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Ndio na mimi namalizia. Waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Usishindane na kiongozi wako, usipingane naye, usiamue mambo yako mwenyewe bila kumwambia. Usione maono kitandani kwako, Mungu amekuonyesha mambo fulani, ukaamua kwenda kuanzisha hayo mambo kuyafanya bila kupata idhini. Utakuwa unaasi, ni kama uasi fulani. Nenda kamweleze, kwa kuwa yeye ndiye kiongozi. Na kama hayo mambo nataka kuyafanya kwenye kundi hilo, mshirikishe kwanza, mwambie kuna hiki na hiki na hiki na hiki, alafu sikiliza nasemaje. Akikupa go ahead, endelea. Ukiona amekwambia subiri, subiri. Una haraka nini? Unaharakisha nini? Kwa sababu wewe hutatoa hesabu ya lile kundi, atatoa yeye. Kwa hata kama yeye amekataa kitu cha kweli Mungu amekwambia, sio kazi yako, yeye ndo ataulizwa baadaye. Sasa na wasii tuwaonye wasiokaa kwa utaratibu, na mimi nawaonya, kama kuna mtu ambaye hafuati utaratibu, kuanzia leo fata utaratibu uliowekwa, kwa sababu Mungu ndivyo alivyoweka. Heshimu nafasi ya kiongozi wako ambaye ni kuhani wako, heshimu hiyo nafasi na Mungu atakusaidia. Utashangaa sana, njia zako zitafunguka, mambo yako yatakuwa sawa. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, na Biblia imezungumza pia, labda niwaeleze hii mjue. Yesu amesema kwamba hatuwezi, anasema au Waswahili ndio wanasemaga, si Waswahili ni watu gani? Anasema haiwezekani viongozi wawili au nchi ikawa na marais wangapi? Wawili. Hakuna kundi linaweza likawa na viongozi wakuu wawili, lazima atakuwa mmoja. Hata wakati wa Yesu, wakati anazaliwa, anasema kulikuwa kuna makuhani wengi, lakini kuna mmoja alikuwa kuhani mkuu, anaitwa si Anas, alikuwa kuhani mkuu, nadhani anatajwa. Kwa lazima uwepo kuhani mkuu. Tunaweza kuwa makuhani wengi, lakini lazima uwepo kuhani mkuu. Kwa yule kuhani mkuu ndiye ambaye tunatakiwa tumsikilize, anasema nini, anatuongoza vipi, na tuheshimu ile nafasi. Tusubiri wakati wa Mungu utafika. Kama Mungu amekukusudia uje uwe kiongozi, na wewe utafika tu pale kwa wakati wa Bwana, sio kwa kulazimisha. Lakini jambo lingine pia, huwezi kubadilisha utaratibu uliowekwa. Wewe ukiona mambo hayo hayakuyafai, na mimi huwa natoaga ushauri tu kwamba mimi sasa hapa wananivuruga, sieleweki na nini, usipingane na wale watu. Cha msingi wewe kusanya kilicho chako, kaa pembeni, waache watu waendelee na nini na shughuli zao. Wewe kama una la kwako kalianzishe lingine, lakini huwezi kuanzisha lingine ndani ya jambo lingine. Ni makosa makubwa sana kwenye utaratibu, na nadhani ni makosa pia kwa Mungu aliye hai. Basi nihitimishe tena kwa kusema, nawasihi kwamba tuwaonye watu wasiokaa kwa utaratibu, na sisi wenyewe tuanze kwa utaratibu.
Kama kuna mahali ulikurufisha mwaka huu, tengeneza kabla hujaanza maombi ya kumshukuru Mungu. Umemaliza mwaka, anza matengenezo kwanza, afu baadaye nenda kwenye kumshukuru Mungu kwamba nimemaliza mwaka. Mungu alibariki somo hili, Mungu atubariki sote. Karibu sana Brother Jerry uweze kuendelea na yaliyosalia.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen.
Wow. Asante sana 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 mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kwa kutuongoza vizuri kabisa sehemu ya pili ya somo hili zuri, naweza nikasema mwafaka kabisa kumalizia mwaka, kwa sababu kama kuna pungufu lolote ile ya kibinadamu basi una kama wiki mbili za kujiweka sawa, and then tunaanza mwaka 2024 kwa nguvu ile ya yale ambayo tumeweza kujifunza katika somo hili la itambue na kuiheshimu nafasi ya kuhani. Kwa somo zuri kabisa, majuma mawili tumeanza wiki jana na leo wiki ya pili, akiwa anafunga tai katika somo hili. Lakini kabla tujatawanyika, basi tunapata nafasi adimu, na narudi alichosema yeye, tutaingia katika mdahalo wa kuwekana sawa katika yale ambayo tumeweza kujifunza katika majuma haya mawili. Inawezekana wiki jana, inawezekana wiki leo kuna kitu umesikia kimekuna ukaona kwanza ngoja nipate ufafanuzi katika hili, ama inawezekana kuna kitu umekielewa katika namna tofauti ukafarijika. Huwa tunaamini kabisa katika darasa letu hili, chochote kile ambacho kimekusababisha wewe uweze kufurahi kidogo kwamba taa imewaka, kwamba aha, hii nimeelewa tofauti, basi tafadhali share. Unapokuwa una share hiyo, unasaidia na wengine. Inawezekana hatujaona katika engo hiyo, basi tukiweza kuona pamoja. Kwa sababu mwalimu yuko hapa, atatuweka sawa katika kile ambacho tumeweza kukiona. Kipindi cha maswali na majibu, angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6.
Bwana asifiwe.
Sorry about that. Amen, amen, amen. Tunaanza Houston, Brother Allen, karibu.
Asante sana. Kwanza namshukuru mtumishi. Swali langu lilikuwa kwamba wakati baada ya Pentecost nani alikuwa kuhani? Yaani kina Matias, kina Petro, kina yani wale mitume wa Yesu. Baada ya Yesu kuliacha kanisa, nani alikuwa kuhani na nani alikuwa kuhani mkuu? Na vile vile nini nafasi ya kile Yesu alichosema kwamba aliye mkubwa kwenu awe mtumishi? Katika swala la makuhani, nini nafasi yao katika statement hiyo aliyoitoa Yesu kwamba mkubwa kwenu awe mtumishi? Amen.
Amen, amen. Brother Allen akachanganyikia muda, akachomeka maswali matatu hapo, nafikiri mtumishi umeweza kuyasikia. Tuingie kwako moja kwa moja.
Amena. Na nakunywa maji kidogo, na mimi naomba niruhusu kama kuna mtu anaweza kaanza kwanza hapo kabla sijaingilia hapo.
Sawa sawa. Naam, umepata mwaliko huo wakati mwalimu analainisha koo, ameongea kwa lisali zima. Naomba tuingie kujaribu yale maswali kutoka kwa Brother Allen. Unaweza ukajibu yote kama unaojua, ama kama kuna moja uanze na hilo. Karibu, tuokoe muda, alama nyota nambari 6, utakuwa hewani jina la kwanza pale ulipo. Kwa dakika 3. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri Brother Mangesho.
Yes. Sorry, niko Wyoming.
Amen. Karibu sana. Naam.
Kelele hizi za magari, lakini basi niingie kwenye kwa nimshukuru Bwana kwa somo zuri kabisa, nimebarikiwa. Bwana Yesu alipowaachilia wanafunzi wake waende waipeleke ile Injili, Yesu specifically hakumteua fulani awe kuhani au nani awe kuhani. Basically nadhani aliwatuma tu waende wakahubiri Injili kama tukasema neno hili, kama maevangelist, kama viongozi, situmie neno viongozi, lakini wale walitumwa tu kama watumishi. Yani kile kumbuka, Yesu alipokwenda mbinguni, ule mfumo mzima ulikuja kubadilika, especially baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Kwa hiyo wale jamaa wakatawanyika tu, wakaenda wakaanza kuhubiri Injili sasa kama Filipo na wengine, and then baadaye walipoanza sasa watu kuwa wengi na watu kukusanyika, ndio hizo institution zikaanza sasa. Na kwa pia kitabu cha Matendo ya Mitume wanasema kwamba wakawa wanakutana katika nyumba wakimega mkate, wakishirikiana, wakawa wanakutana wakiuza vitu vyao. Unaona pia pale kanisa, yani kabla sasa ilianza bado Peter nani ile Peter na Yohana walipokuwa wanakwenda pale kuabudu, bado walikuwa wanakwenda kuabudu katika zile establishment ambazo zilikuwepo, lakini wao walikuwa wanakwenda tu kama kwenda kuchapa Injili. Kwa hiyo nadhani hakuacha makuhani pase. Na hii Yesu akusema kwamba wa kwanza au wa mwisho katika kutumika, nadhani ni ile ni zaidi attitude ya moyo. Kwa hiyo kwa mfano kama mchungaji anaweza akawa na ile servant leadership ya kwamba okay, yeye ni mchungaji mkuu, ni mkubwa, lakini bado akawa na ile hali ya kunyenyekea na kuwatumikia, yaani kuweka ile hali ya kutawala ile hali ya ubosi pembeni. Sasa umeeleweka? Kwa hiyo sababu ya muda nitaishia hapa sasa.
Amen. Sana sana mtumishi Mangesho kwa kutuanzishia mdahalo hapo. Nikiparaphrase amesema kwamba baada ya ujio wa Yesu, kama nimekunukuu vizuri, baada ya ujio wa Yesu kuja na kuondoka, makuhani hawapo tena. Kama nimekusikia vizuri katika ile tafsiri ya tulivyokuwa tunawachukulia pale awali, na katika kutumika umeweza kueleza vizuri kabisa. Nafikiri nitakuwa nimekukamata vizuri, samahani kama nimevuruga kitu hapo, kwa sababu ya quality ya
Okay, yeah. Kuhani, sisemi kama kuhani hawakuwepo. Nadhani ile neno la kuhani kwa Kiingereza ambalo linatumika kama lilikuja kubadilika. Kwa sasa hivi ukijaribu kuangalia, hatusemi kuhani fulani, hatusemi kuhani so and so, ila ile ofisi, nadhani mtumishi alikuwa anatufundisha azungumzia ile ofisi. Kwa hiyo kuhani anaweza akawa ni mchungaji, kuhani anaweza akawa ni apostle, kuhani anaweza akawa ni mtu ambaye imetumika kama imenunuliwa kuelezea tu position kwamba huyu mtu ana mamlaka juu ya watu ambao Mungu amemteua. Kwa hiyo lile neno kuhani sidhani kama linatumika vile katika kiofisi, nadhani tunalisema tu kusignify kitu fulani, yani kuelezea jambo kwamba huyu ni mchungaji, sio kama Solomon tunamuita ni kuhani, lakini kineno ya nadhani itakuwa.
Yeah. Nimekupata vizuri kabisa, nimekupata vizuri kabisa. Na tulizungumza katika dawati wakati anamkaribisha mchungaji Kapipi, kuhani ndio aposto ama sio aposto? Inaonekana kwa tafsiri yetu kwamba ndiye. Kwa hiyo katika sehemu yako, lakini nafahamu maana nataka kusema. Ngoja nimkaribishe mchungaji Kapipi kwa sababu ya muda, ajaribishe kuchangia haya. Karibu mchungaji Kapipi, kama uko katika nafasi nzuri.
Amen. Kwanza nimshukuru sana mchungaji Mangesho kama ambavyo ameeleza. Nadhani hata wiki iliyopita pia nilisema kwamba kwenye Agano la Kale ndio tunaona sana neno hili la kikuhani likitumika, lakini kwenye Agano Jipya zilibadilika zile nafasi, hazikutumika tena kama kuhani, lakini kazi ni ile ile. Sawa, kwamba yule kiongozi ambaye yuko mbele yetu tunaweza tukamuita kuhani ama tukamuita kwa namna nyingine, lakini kwa sasa sisi tunaita sana mchungaji, tunatumia maneno haya askofu, tunatumia maneno haya kiongozi wa maono fulani. Sawa, tumekuwa tukiona hivyo. Na nirudi pale kwamba je, baada ya Kristo Yesu ilikuwa kuwaje? Aliuliza pia nani alikuwa kuhani, ilikuwaje? Ni kwamba haya kama alivyosema Brother Mangesho, Yesu alipowaacha wale watu aliwaacha wakifanya kazi ya Injili, lakini baadaye waliweza kujitengea, yani ilijikuta ile system, yani ule utaratibu ulijikuta umekwisha kuwepo tayari. Unaona, ulikuwepo ijapokuwa hauonyeshi kivile. Utasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Yes, Matendo ya Mitume sura ile ya 15, kuna jambo lilitokea. Lile jambo lililokuwa limetokea pale lilikuwa linawachanganya kidogo, halafu baadaye wakaamua hawa watu waende wapi? Yerusalemu. Waende Yerusalemu. Kwa nani? Waende kwa wazee ambao walikuwa Yerusalemu, na maana wazee viongozi ambao walikuwa wanasimamia mambo haya ya imani ambao walibaki pale. Sasa ndo wakaenda kupeleka hii habari juu ya mataifa waliokuwa wameokoka, ambao tunasoma ule mstari wa kwanza, anasema wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawashurutisha wale ndugu ya kwamba wasipotahiriwa kama desturi ya Musa hawawezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa nani? Kwa mitume na nani? Na wazee, kwa habari ya swala hilo. Unaona? Kumbe Kulikuwepo tayari Brother Allen, baada ya injili kuhubiriwa sana na kadhalika, bado kulikuwa kuna watu ambao walikuwa ni viongozi wenye kuisimamia ile imani isichafuliwe, ambao wanaweza wakatoa majibu ya maswali magumu ambayo labda yanatokea kwa sababu ile taasisi ambayo imekwisha kuwekwa pale. Na ukirudi mstari wa 12 baada ya mahojiano, ukishuka pale chini waliongea sana. Anasema mitume na wazee, mstari wa 6, mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hili. Unasikia? Mitume na nani na wazee. Ina maana huu ni uongozi ulikwisha kuwekwa pale, wale kaza walikuwa ni viongozi. 12 anasema basi mkutano wote wakanyamaza, wakawasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Sasa 13 anasema na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akasema. Tunamuona Yakobo sasa, ambapo katika tunaposoma theolojia kwenye vyuo tunamuona huyu sasa ndo alikuwa kiongozi aliyebaki Yerusalemu kama headquarter ya kanisa. Kwa alikuwa boss, alikuwa bishop. Wengine wakatawanyika, mambo yakiwa magumu lazima warudi Yerusalemu. Asante sana.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, wote wawili kwa kujibu katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitakukaribisha kwa dakika moja tu mpendwa, kwa sababu ya muda. Karibu.
Amen, amen. Asante kaka Jerry, Mungu akubariki. Kidogo nataka kuweka ufafanuzi, labda mtumishi aweze kutufafanua zaidi, kwa sababu ninavyokumbuka kwamba last week alivyotufundisha alituambia kwamba zile karama tano, ina maana uchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, haziko kwenye ukuhani, kwamba hiyo ni mtu unachaguliwa, lakini kuhani unapakwa mafuta na Mungu. Sasa hivi akisema kwamba kama mchungaji Magesha alivyosema kwamba kama mchungaji ni nini, sasa hivi imebadilika, uchungaji huyo ni kuhani kwa sababu anaongoza watu. Kidogo hapo ametuchanganya, labda tuweze kuelewa zaidi, kwa sababu nakumbuka kabisa katika notes zangu kwamba alitamka kwamba hizo karama tano haziko kwenye ukuhani. Ukuhani ni tofauti, unapakwa mafuta na Mungu. Na leo pia amesema kwamba kila yani kama kila kiongozi ni kuhani. Sasa kidogo hapo nakuwa nimechanganyikiwa, kwa sababu kama anavyosema kila kiongozi ni kuhani, ina maana kila anayeongoza kitu fulani ni kuhani. Kidogo labda aweze kufafanua hapo kuweza kujua, je, kuhani ni yule anapakwa mafuta? Na kama ni yule anayepakwa mafuta, je, anapakwa mafuta kwa kuangaliwaje? Kwa sababu tukiangalia kama kwenye nyumba ya Yese, Samueli alienda akapaka mafuta wale wenye ubavu, wale walikuwa wanapigana, wale wakubwa. Mungu akanamwambia Samueli, no, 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 au sio? Akaja kukutwa David ambaye alikuwa yuko huko, yani ana lolote, lakini yeye ndo alikuwa mpakwa mafuta. Kwa hiyo tunaona pia katika kupakwa mafuta uangaliwi kitu gani ulichokifanya, kwa sababu last week niliuliza kuhani anafananaje fananaje, akaniambia kwamba mchungaji Absalom ni kuhani. Sasa sijui ni kigezo alichotumia kwenye Biblia inasema kwamba tuangalie ubavu, hatuangalii mambo aliyoyafanya, tuangalii hivyo. Mungu yeye anaangalia kwa namna tofauti. Labda hapo kidogo tuweze kufafanuliwa kwamba mpakwa mafuta wa Mungu ambaye ni kuhani aliyesema yeye ni wa aina gani. Kidogo hapo mimi nimechanganyikiwa. Amen.
Amen, amen. Asante sana katika hilo. Sasa kwa sababu tumetafuna zaidi ya dakika moja tuliokupa mtumishi, naomba tuweke agano lifuatalo. Alhamisi ijayo ni ya tatu, lakini kiutaratibu wa dawati itakuwa ni Alhamisi ambayo tutakuwa na dakika 90 za maswali na majibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naomba tutaanza na hilo kwa sababu ya muda, and then ile Alhamisi ya mwisho kabisa tutaitumia kupata suggestions kutoka nyinyi kwa wanaumoja wote katika vipindi ambavyo mtavihitaji kwa mwaka ule ujao. Kwa hivyo nakushukuru sana, tumelinukuu na recording ipo. Nitaomba tuliweke hold kwa sababu ya muda. Kama unafahamu, katika kipindi hiki cha Bible Study ni watu ambao tunapenda sana kutumia muda, tunaamini Mungu ametupa karama hiyo na tutajaribu kusimamia. Kwa hivyo naomba tuiweke katika kapu, lakini tutaianza wiki ijayo. Amen, asante. Basi naomba kwa sababu ya muda nichukue niweke nukta kwa hivi sasa. Nimshukuru tena mtumishi wa Mungu mchungaji John Kapipi kwa kutuweza kufundisha vizuri katika masomo haya kwa majuma mawili. Brother Allen, naomba tuendelee na wewe wiki ijayo vile vile kwa sababu ya muda katika swali lako kupata okay katika jibu ulilopewa. Na kwa hivi sasa basi naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi wa makanisa moja Pastor Absalom Nasua kwa nasaha zake atatuongoza kwa declarations ya mwezi huu wa 12 and then atatuisha kipindi kwa sala jioni. Karibu tena mtumishi wa Mungu Mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry, mshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia nimshukuru Mungu kwa dati zima, kuanzia kwa kiongozi wetu Priska Mgai Mshana, we mwenyewe Hilda Byabato Kari, jina ambalo Pastor Kapipi amesema ni gumu kulitamka, pamoja na Brother Jimmy. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Kwa kuwa tutakuwa na sehemu hii wiki ijayo, kipindi cha maswali na majibu, tutaweza kuchangia hapo zaidi, lakini nimshukuru sana mchungaji Kapipi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo amefanya.
Amena, amena. Mungu akubariki pia baba.
Amen. Mchango mdogo wa sekunde moja au mbili ambao naweza nikauweka hapo ni kwamba kwenye historia ambayo Pastor Kapipi amegusia kidogo, ambayo tunajifunza katika vyuo, ukisoma Matendo ya Mitume kuanzia ilipoanza mpaka unapokuja mlango wa 5, unaona kila mahali waliposimama kuhubiri, Biblia inamtamka Petro akasimama akahubiri. Ukuti mtume mwingine yote anahubiri mpaka pale unapofika Petro anatamka neno kwa Anania na Safira kwenye mlango wa 5, alafu wale wote wanakufa, mtu na mke wake. Utaona mtume mwingine akiwa anahubiri zaidi ya Peter. Na alikuja mpaka kwenye mlango wa 12 alipotoka gerezani, ndio sasa historia inatuonyesha nafasi yake ilichukuliwa na Yakobo kama askofu mkuu ambaye alibaki pale Yerusalemu na mitume wakawa wametawanyika. Baadhi ya makanisa yanaamini ya kwamba Petro ndo alikabidhiwa huduma ya Agano Jipya baada ya Yesu kuondoka. Historia inaonyesha hivyo, na baadhi ya makanisa yanaamini ndo askofu wa kwanza kwenye historia ya kanisa wa papa wa kanisa la Roma, anasema ndo papa wa kwanza Petro, na hiyo inaonyesha kwenye kihistoria, na ukiangalia kimaandiko unaona kuna position kama hiyo ambayo ilikuwa kwa Petro. Kwa maana Biblia inasema Petro anasema niliitwa kwa ajili ya watu waliotahiriwa, Paulo anasema niliitwa kwa ajili ya watu wasiotahiriwa. Kwa hiyo Petro anaonekana kama ndio pila ya kanisa baada ya Yesu kuondoka. Na wataalamu wa maandiko anasema ndio maana Yesu alikuwa anamsisitiza Petro, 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 lisha kondoo wangu, lisha kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Anaamini hivyo, lakini tutalijadili vizuri kwenye kipindi cha maswali na majibu ambacho kitakuja baadaye. Basi kwa baada ya hapo tuende kwenye declaration yetu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu yetu ya outreach ambayo imeshirika mwaka mmoja. Lakini wakati tunaendelea kumshukuru Mungu, pengine baadhi tunajua, pengine baadhi hatujui. Mtumishi wa Mungu katibu wetu Sofia amelazwa hospitali, tutamkumbuka pia kwenye maombi, na walitegemea kumfanyia sajari ya dharura leo kama hakuna mabadiliko yoyote atakaokuwa ametokea. Kwa hilo jambo tunaendelea kuliombea kwa sababu limekuwa la ghafla, ili Mungu aweze kuintervene kwenye hilo. Kwa tunapomshukuru Mungu, basi mshukuru Mungu pia kwa ajili ya uzima wa katibu wetu wa outreach. Twendeni kwa dakika moja kwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu nzima.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu
Baba, katika jina la Yesu
mbele zako, e Mungu
Mwana wa Mungu aliye hai,
Kristo tunakuja mbele za uso
uliyesema,
tunakushukuru,
wako Mungu,
tukushukuru kwa kila jambo, kwa
tunakutukuza, tunakuadhimisha.
tunakushukuru na kusema asante
maana hayo ndiyo
Tunasema asante kwa
kwa
mapenzi yako.
kuwa
ajili ya muda
Nasi
yote ni
huu Bwana,
Baba
mapenzi yako katika
asante kwa ajili ya
tunakushukuru,
Kristo Yesu, ye Bwana,
uzima
tunakushukuru kwa
katika jina la
na afya yako kwetu
matendo makuu
Yesu.
Baba.
ambayo unatenda Bwana.
Asante kwa madhabahu hii ya
Mungu
Tumekuona
Baba,
nakushukuru kwa ajili ya
Bwana,
katika jina la
Yesu Sofia
kwa yale
Yesu, Mungu wa mbinguni,
Baba Mungu,
umetenda na yale ambayo bado unayodhihirisha.
tunasimama tena kwenye madhabahu ya Outreach tukikushukuru
katika jina la Yesu Baba, tunakwenda
Tunakushukuru Jehova wa ajabu,
Baba kwa matendo makuu ambayo umekuwa
kuachilia
Tumekuona ukitutumia Mungu kama watendakazi wako katika madhabahu hii
ukiyatenda katika madhabahu hii. Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa mwaka mzima, hakika
uponyaji wako juu yake Baba,
Mungu E Bwana
tumekuona Jehova, katika jina la
katika jina la
Baba,
Yesu. Na hata sasa tunakushukuru kwa ajili ya dada
Yesu Kristo. Mungu tunakuona,
libarikiwe jina lako, sio
Sofia ambaye
tunakuja mbele zako Baba
kwamba kwa nguvu zetu,
Baba, tazama, shetani
tukisema asante, asante
sio kwa
Bwana, kwa
amemwataki, lakini
kwa ajili ya katibu wetu.
rehema,
ulituwezesha Bwana,
tunakushukuru kwa sababu tunajua kazi
Mungu tunakwenda kuachilia
zaidi
uliyoianza ya
uponyaji wako juu yake
kwamba
uponyaji ndani mwake,
Baba,
uliwapa neema ya kusimama, e
anakuwa
katika
Mungu, mpaka
mzima sasa katika jina
jina la Yesu Kristo
siku ya leo, e
la Yesu.
Baba, katika
Bwana, na kuchunga, e
Anakuwa mzima
jina la Yesu
Bwana,
sasa katika jina la
Kristo.
ajenda mbalimbali za
Yesu.
Yes,
Asante kwa uponyaji wa
Mungu.
katika
Baba, libarikiwe
Sofia,
jina la Yesu,
jina lako
asante kwa uponyaji wa
yes
Baba, litukuzwe jina lako
Sofia katika
tunaachilia neema yako
Baba, liinuliwe
jina la Yesu,
Baba juu yake
jina lako.
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu
Pokea sifa na utukufu Bwana.
katika jina la Asante kwa
Kristo Baba.
Kwako ee Bwana,
maana
In the
tunaomba
mtaweza kumponya
mighty name of
covering
mtumishi wako
Jesus.
kwa utukufu wa
Baba. Umesema
Asante
Asante
Baba
Jehova, asante
Mungu Baba kwa kutenda.
Asante kwa kuwa mwaminifu na mwema.
Baba, asante kwa makuu yote yote unayoyatenda katika
Asante Mungu kwa kutenda Jehova,
Unapenda. Asante
madhabahu hii,
katika
Baba, asante
katika jina
jina la Yesu
kwa kuwa
la Yesu.
Kristo.
asante kwa kuwa mkono wako
Haleluya.
kuabudu jina lako.
sio mfupi hata ushindwe
Asante Yesu.
Amen, amen,
kuokoa,
Haleluya.
amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Basi nitakuwa baraka za mwisho, na wakati Brother Jera anamalizia anaweza akagusia jambo la msiba kama ataona muda unaruhusu.
Amen.
Basi nitoe baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Sana sana mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kutoa nasaha zako, kutuongoza katika declaration ya mwezi wa 12 na kutualisha kipindi kwa sala jioni. Na wacha nichukue nafasi hii basi kumshukuru tena mtumishi wa Mungu mchungaji John Kapipi kwa kuwa pamoja nasi katika majuma mawili katika somo hili kubwa zuri la kuheshimu makuhani. Tunashukuru vile ambao pata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo, Brother Allen kutoka pale Houston, Texas, mchungaji Lisa Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma na dada Messi kutoka pale Connecticut. Tutasimamisha recording kwa hivi sasa and then tufanye tubaki ili tuweze kutoa mrejesho wa msiba ambao umetukumba hapa Dallas.